Haji Manara alituaminisha Try Again ni mtu mbaya. Mimi nimekutana na Try Again ni mtu mwema sana. Ni maneno ya Mwijaku ambapo ameweza kufunguka sakata lake linaloendelea baina yake na Haji Manara. Kwa mjibu wa Mwijaku anasema Manara atafuta alipoangukia akapaangalie, aache kutafuta watu kwa kuwajaza ubaya. Alianza kuwajaza ubaya Try Again, alituaminisha Try Again ni mtu mbaya. Mimi nimekaa na Try Again, mtu mzuri sana. Ubaya wa Try Again ni ukimwomba kodi hakupi, anakwambia fanya kazi. Sasa wewe ukimwomba mtu kitu asipokuwa unasema mbaya. Kwa Try Again hakupi hela, anakwambia njoo ufanye kazi. Mimi mnanionaga kwenye Simba Day ninavyopauka, nashona nguo hadi za Spiderman nile hela ya Try Again. Try Again hakupi hela bure, anakwambia fanya kazi ili ule. Nilikuwa naruka kwenye Simba Day ili nile hela ya Try Again. Try Again anakwambia hela ifanyie kazi ili uione tamu. Ni maneno ya Mwijaku ambapo ameweza kutia maneno kutokana na kile ambacho kinaendelea, lakini kwa mjibu wa Mwijaku anasema si mnaniona kwenye Simba Day, si mnanionaga jasho linavyonitoka ile ili nile hela yake, na anakuwa amekaa juu anasema yes, hapo dola 5,000 Mwijaku anakula, na kweli nikimaliza pale hela yangu ananipa dola na ananipa hela kutokana na kile nilichokifanya. Lakini kingine, huwezi kuwajaza mtu kama Engineer Hersi, na alikuwa hajawa kama Yanga ilikuwa kwenye matatizo makubwa. Kila mtu anajua Yanga ilikuwa matopeni, matopeni, matopeni. Yanga ilikuwa dhorofu hali, si kweli. Engineer Hersi amemshawishi GSM kuweka pesa pale. Engineer ndo alimshauri mkuu akaweka pepe, akawekeza kwa Yanga. Akamshauri yule bwana akatia hela Yanga, mashabiki wakawa na furaha. Leo unakuja unasema engineer hatujaongea miezi 2, engineer hatushauriani. Zamani tulikuwa tunapiga simu 40. Mwijaku anasema mlikuwa mnapigiana simu 40 sababu alikuwa hayupo bize, saa hizi yupo bize na Yanga. Aliweza kuzungumza Mwijaku wakati anamjibu Haji Manara baada ya wawili hao kuweza kuvutana kutokana na Haji Manara kuweza kudai kwamba hawajawasiliana na Engineer Hersi kwa takribani miezi 2, huku akidai kwamba kama walikuwa wanawasiliana huko nyuma basi walikuwa wanawasiliana kwa kuwa alikuwa hayupo busy, ila kwa sasa yupo busy kuifuma Yanga na atafute alipoangukia ili aweze kupaangalia vizuri, lakini asiwajaze watu uongo, kwa kuwa mara ya kwanza alianza kwa klabu ya Simba ambapo aliweza kuwajaza watu na kuwaaminisha kwamba Try Again ni mtu mbaya, lakini Try Again ni mtu mzuri sana, aliweza kuzungumza Mwijaku.